Nasi tunaomba tuwe chini ya anga iliyo wazi siku ya leo, nani katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Haleluya.
Atasimama yeye Bwana. Kwa maana jua la haki, jua angazia. Yeye Bwana.
Musa.
Naa kibelekeny.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Na ndio maana jioni ya leo tuko mahali hapa tukitangaza habari njema ya Kristo aliyekufa na akafufuka.
Tenaripaki ene. Kipuo alimu ilomon supati. Olotua netopiro.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Kisho Enkai enashe oleng.
Nataka tuende tusome neno la Bwana.
Ayieu aisum ororei le Nkai.
Na Mungu wetu bila shaka atatubariki jioni ya leo.
Naa kelo Enkai ang' amayian iyiook oleng.
Katika jina la Yesu.
Tenkarna magilani Yesu.
Tunasikia Mungu mkubwa katika kiwanja hii.
Aning'ito Enkai kitok tena kanisa.
Tunasikia kabisa Bwana ametawala kiwanja hii.
Aning'ito ajo itoria Enkai ene wueji.
Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Tenkarna magilani Yesu.
Kwa hiyo tunaenda kusoma neno la Bwana.
Kipuo aisum ororei le Nkai.
Na ninaenda kuzungumza, kichwa ya neno ni kwamba fanya vile unataka.
Naa ore elukunya ororei naa taasa ina niyieu.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Hujanisikia?
Itu kining.
Tasa inaniyo.
Fanya kile unataka.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Tasa nyo.
Fanya nini?
Tasa inaniyo.
Fanya kile unataka.
Ina lukunyororei.
Hiyo ndio kichwa ya neno.
Etii iltung'anak litu aibung' enajito.
Kuna watu hawajanielewa kile nasema.
Atejo nchere.
Nimesema hivi, kichwa ya neno ni hii: fanya kile unataka.
Ore elukunya ororei naa nchere. Taasa ina niyieu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Fanya vile unataka.
Taasa ina niyieu.
Biblia inasema kwamba, najua kabla hatujasoma neno, maandiko inasema kwamba au
Nejo le Nkai. Ore nejo sari nchere ore oltung'ani
mtu katika tu dunia ambayo tuko, mtu ndiye anachagua kile atafanya katika dunia hii.
tiatua enakop nikitii, oltung'ani ogelaki kewon entoki nayieu nees.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Ukitaka leo kula ugali, unakula.
Teniyieu ninya orgali naa inya,
Kama hutaki unakula kitu kingine.
tenimiyieu naa inya aitoki.
Maamuzi ni yako.
Ore
Kuhusu fanya vile unataka.
Aimaki taasa ina niyieu.
Na nataka tuende tuangalie watu wawili katika Biblia ndio uone kwa nini nimesema hivyo.
Ailipa iltung'anak are te Biblia. Piidol ajo kainyoo patejo nejia.
Nilikuwa namuomba Bwana, lakini Bwana akanipa ujumbe huu kwamba waambie watu wa Mungu kwamba fanya vile unataka.
Ajo aomon Enkai. Naisho Enkai ele kilikuai. Tiaki iltung'anak lainei. Taasa ina niyieu.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Nataka tuchukue Biblia, tusome Biblia, twende katika Luka.
Aibung ororei lenkai. Maape embuku e Luka.
Luka mlango wake wa 16,
Luka 16.
mstari wake tutasoma mstari mrefu kidogo, lakini nitaenda kuongea kwa mafupi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Isum akalo airoro tendorrop oleng. Tenkarna matua Yesu.
Luka 16 tuanze pale 19.
Luka naa 16. Maiteru naa te 19.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu. Maana leo tuko hapa stage.
Haleluya.
Haleluya.
Sije nilo Nairobi ni nilo rubaki lungani.
Stage ambayo ukitaka kwenda Nairobi unakuja hapa.
Neeku nini mogi ata yori atua ngarri.
Kwa hivyo hata uko ndani ya gari sikia.
Toning'o ele rorei lenkai.
Sikia neno la Bwana.
Amu ejo Biblia eleru enkirukoto tening'oto.
Maana Biblia inasema kwamba wokovu inakuja kwa
Naa tening'oto ororei lenkai.
na ukisikia neno la Bwana.
Jina la Yesu libarikiwe.
Neno la Yesu.
Ore ina namayian oshi oltung'ani naa ening'oto eimu.
Kubarikiwa inapitia kusikia.
Neeku ayieu nikisum ororei lenkai peno.
Nataka tusome neno la Mungu.
Luka 16.
Luka mstari wa 19.
Nasema Luka 16 mstari wa 19.
Ogele romona ile, mara romona ile gele romona udo.
Haleluya.
Haleluya.
Soma na Kiswahili keja.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Ehe. Alikuwa na mtu mmoja tajiri sana, ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Mstari wa 20.
Ehe.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake,
Na maskini mmoja jina lake Lazaro hakuwa mlangoni pake,
ana vidonda vingi.
ana vidonda mingi sana.
21.
Ehe.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa
Na alikuwa anatamani kushibishwa
kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ehe.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Ndio.
22.
Ehe.
Ikawa yule maskini alikufa,
Akiwa yule maskini alikufa
akachukuliwa na malaika
na akachukuliwa na malaika mpaka kifuani ya Ibrahimu.
mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa
Na tajiri naye akakufa na akazikwa.
akazikwa.
Baba la lini bano. Jina la Yesu libarikiwe.
Sisi Yesu le.
Biblia inasema kwamba siku moja ikatokea.
Nejo Enkai. Nelotu enkolong nabo.
Unajua safari tuko katika kujiandaa.
Iyiolo ajo ena Kigira pookin arrerena.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna Yesu.
Biblia inasema vizuri sana, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Lazaro, na huyu Lazaro alikuwa masikini na alikuwa anakula, haleluya, alikuwa anakula mabaki.
Nejo Enkai esipa. Ketii apa oltung'ani oji Lazaro. Ore Lazaro naa olaisinani apa. Nenya apa endaa. Haleluya. Egira apa anya lekat.
Yeye alikuwa anakula mabaki ya matajiri, kama vile wengine anakula tu leo.
Egira apa anya lekat orkasisi. Enaa nena saasi le taata.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna Yesu.
Hebu nisikilize mtu wa Mungu.
Toning'o oltung'ani Kake nejo sirat.
Lakini maandiko inasema kulikuwa na mtu mwingine, kulikuwa na tajiri na alikuwa na masikini.
Etii apa sii likae tung'ani. Etii apa orkasisi. Netii sinye olaisinani.
Nisikie mtu wa Mungu, maana hata katika Namanga hii ni watu wawili ndio iko, lakini kama uko no, kama kuna watu watatu utaniambia katika mji huu kuna matajiri na kuna masikini, lakini Biblia inasema ikafika siku moja, maana tajiri inakufa na maskini inakufa, lakini Biblia inasema kwamba ikafika siku moja kama hii, masikini akakufa, na maandiko inaniambia kwamba na malaika wakashuka akapeleka hiyo masikini, lakini Biblia inasema vizuri, na tajiri akakufa pia.
Toning'o oltung'ani Enkai. Ata tiatua ena manga iltung'anak aare ake eetae. Aa tenetii okuni ore tiatua ena anasa netii ilaisinak. Kake nejo nebau enkolong amu keya orkasisi Kake nejo Enkai nebau enkolong naijo ena neye sinye olaisinani. Nejo sere nchere nedou ormalaika neya shumata neya ilo aisinani. Kake nejo Enkai sidai neye sinye ilo karsisi.
Nisikie mtu wa Mungu, nisikie tajiri, nisikie masikini.
Toning'oi oltung'ani lenkai. Toning'oi orkasisi. Toning'oi olaisinani Nejo Enkai
Biblia inasema kwamba na masikini akakufa.
neye sinye olaisinani.
Maandiko inasema vizuri, na akazikwa.
Nejo sere Nenukari.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Maskini akakufa na malaika akashuka akachukua.
Neye sinye olaisinani. Nedou ormalaika nenap aya.
Na tajiri sijui kama alikuwa na tumbo sijui, lakini akazikwa.
Ore sinye orkarsis amu Nenukari sininye.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Nisikie, maana sijasema tajiri haingii mbinguni.
Itu ajo mejing orkarsis.
Ni matendo yako, na sijasema masikini haingii mbinguni.
Enitu sii ajo mejing orkarsis.
Ni matendo yako ndiyo itafanya uingie mbinguni.
Nikinko tijing'a shumata.
Lakini Biblia inasema kwamba na wakati wanaendelea na ule tajiri, Oh, haleluya!
Kake etejo Enkai. Ore egira aapuo dukuya. Ore ilo karsis. Haleluya.
Biblia inasema vizuri, na ikafika siku moja na ule tajiri akakufa na akaenda kwa moto.
Etejo Enkai esidai. Nebau enkolong' nabo. Sinye olaisinani. Nelo enkima.
Hebu soma hapo chini mstari wa 24
Orkereri le 24.
Au 25.
Ashu maape 25.
Ehe, ikasemaje?
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka wa kwamba wewe ulipokea mambo mema kwako
katika maisha yako,
katika maisha yako,
na Lazaro vivyo alipata mabaya,
na Lazaro hivyo hivyo, na sasa
na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa,
yupo hapa anafarijiwa
na wewe unaumizwa.
Na wewe unaumizwa. Maana Lazaro ameenda kifuani ya nani?
Ya Ibrahimu.
Ya Ibrahimu, na tajiri anateseka. Hebu endelea.
Na zaidi ya hayo,
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi
kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa.
Imewekwa shimo au mipaka. Haleluya, Endelea.
Haleluya. Ili wale watakao kutoka
ili wale watakaye kutoka huku kwenda kwenu asiweze,
huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Ndio.
Akasema, Basi baba, nakuomba
Akasemaje? Baba, ninakuomba, maana ninachomeka,
umtume nyumbani
umtume nyumbani kwa baba yangu,
kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano,
kwa maana nina wandugu watano, ili waende washuhudie, amwambie,
ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali
wasije hapa, maana ekirowua enkop
hapa pa mateso.
Hapa kwa mateso.
Ibrahimu akasema, Wanao Musa na manabii,
Ibrahimu akamwambiaje? Anaye Musa na manabii,
na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, Lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu.
Ndio. Atatubu.
Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii,
Ndio.
Hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Misi Yesu nene.
Tafadhali nini bwana? Biblia inasema vizuri Mahali tumesoma, Akasema yule tajiri aliyekuwa anaungua kwa moto akasema kwamba tumana, maana nina wandugu watano kwa boma yetu, hebu mwambie, maana ninampenda.
Nejo Enkai esidai. Tine nikisuma. Neimaki nejo, ore ilo karsis logira aisilisilo nejo nji, riwai, amu aata ilalashera tenkang' ang', Peepuoi aajoki amu anyor ninye.
Hebu mwambie mjiandae vizuri, msije kuingia hapa kama mimi, maana ninateseka.
Peepuo arreten esidai, pemeponu ene Amu agira aisilisilo.
Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini nimesema fanya upendavyo?
Kajo patejo taasa ina niyieu.
Tajiri alifanya kile anataka, na masikini akafanya vile anataka, lakini kila mmoja alivuna kile alipanda.
Ore orkarsis etaasa ina nayieu, ore olaisinani nees sininye ina nayieu, Ore pooki Eshomo akesu ina Metamayiana enkarna e Yesu.
Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo kila ambayo unafanya katika dunia hii ni kile ulichagua mwenyewe.
Ore ina niasita Ina apa nitegelua.
Bwana Yesu apewe sifa.
Metamayiana enkarna e Lepa nkaik inono shumata.
Hebu inua mikono wako juu. Haleluya.
Haleluya.
Hebu shangilia Bwana kwa makofi mazuri. Haleluya.
Haleluya.